Wangu.
Naam.
Kwanza nipe Matendo 9:1 na 2, nianze kuanzia viwanja kwanza. Kwa hiyo Paulo ni mtume, ni maandiko yamejaa kwa Biblia. Hutawahi pata andiko Paulo si mtume. Natarajia leo hakuna. Utasikia mimi ni mdogo katika mitume, vichekesho. Soma.
Inasema 9:1, lakini Sauli akizidi kutisha na kuanza kuwaua wanafunzi wa Bwana,
Kwa zamani alikuwa anaitwa Sauli, kijana huyu alifanya kazi nyingi ambayo ilikuwa ni mbovu, kuharibu, kuua watumishi wa Mungu. Twende.
akamwendea kuhani mkuu akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake
Safi. Ili Paulo akiona watu wa njia hii, kwa hiyo kulikuwa na watu wa njia hii, yaani watu wa kanisa.
hii
Wakristo ndio watu wa njia hii. Ili Paulo akiona watu wa njia hii, awafunge.
awafunge na kuwaleta Yerusalemu.
Safi.
Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski,
Hata alipokuwa safiri, alipokuwa anakaribia Dameski,
ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia,
alisikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona wewe unaniudhi?
Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, unani wewe Bwana?
Akasema, unani wewe Bwana?
Naye akasema, mimi ndimi Yesu, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe.
Akamwambia ati Safi. Oh, kumbe mwalimu wangu Yesu alimtokea Paulo, sawa eh?
Naam,
Akamwambia mimi ni Yesu ambaye wewe unaniudhi wewe, sawa eh?
ndio
Kwa hivyo simama, ndio naona alipewa mwongozo alipotoka pale ambaye ataweza kufanya. Teremka mstari wa 17 hapo, anzia hapo mpaka 20.
inasema Anania ndio shawa akaenda zake,
Anania. Anania akaenda zake.
akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma Yesu, yeye aliyekutokea katika njia.
Safi. Ndugu Sauli. Yesu. Oh, kumbe tumekuta shahidi wa kwanza mwanafunzi, sawa eh?
Naam, Anania
Anaitwa Anania. Anasema Yesu amenituma kwako, kwa hivyo sio shuhuda tu wa uongo. Basi twende.
kabisa inasema Yesu aliyekutokea katika njia uliyoijia upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
Yesu. Safi. Ukajazwe nini?
Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa.
Mara. Safi. Oh, akasimama
Akabatizwa. Inasema akala chakula na kupata nguvu.
akala chakula. Safi.
Akawa huko siku kadha wa kadha pamoja na wanafunzi walioko Dameski.
Huyo ni Paulo. Safi.
Mara akamhubiri
Mara kumbe ukiwa na Roho Mtakatifu unamhubiri Yesu.
Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu,
Yesu. Yeye. Oh, Paulo akaanza kazi. Ameanza kuhubiri Yesu ni mwana wa maliza wote.
wa Mungu. Na wote waliosikia wakashangaa wakasema, siye huyu aliyeharibu walioliitia jina hili huko Yerusalemu?
Oh, kumbe mwalimu, watu wa njia hii walihubiri habari za Yesu wakakiri, lakini kuna watu walikuwa wanawaudhi, sawa eh?
Naam. Ndio.
Paulo tusaidie, kwani zamani ulikuwa kwa dini gani? Sawa, twende Galatia.
Ndio. Galatia. Wagala. Galatia ndio imefika mwalimu wangu.
1:13 tuanzie huko.
1:13 inasema hivi, maana mmesikia habari za mwenendo wangu
Safi. Maana mmesikia habari za mwenendo wangu, habari za Paulo zamani ya gani?
zamani katika dini ya Kiyahudi
Na Wayahudi kawaida ni dini ya masinagogi.
ya masinagogi,
Utasikia baadaye sinagogi msikiti leo litaruka hapo alitatamka. Kwa Paulo leo zamani alikuwa kwenye dini ya masinagogi ya kuudhi kanisa la Mungu. Twende.
yaani makanzu kanzu, makofia kofia, Wayahudi, kwamba naliliudhi
Ndio hiyo. Ndio hiyo. Kwamba naliliudhi nini la nani kupita, hiyo ni past.
kanisa la Mungu kupita kiasi.
Kwa hiyo elewe Kiswahili. Naliliudhi kule nyuma kanisa la Mungu kupita kiasi.
Ndio, kupita kiasi, nikaliharibu.
Twende mwalimu. Paulo akaharibu
Nilikuwa naharibu makanisa, nami naliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi walio elimu zangu
kabisa. Nami alifanya kazi hiyo kukwaza watu wengi. Twende.
katika kabila yangu, nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zangu.
Safi. Halafu lakini nani?
Lakini Mungu, lakini Mungu, narudia mara tatu, Lakini Mungu siku ya kufinywa.
Safi. Lakini Mungu
Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona vema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu.
Lakini Mungu tangu Safi. Wapi? Oh, kumbe Mungu ndiye alimtenga Paulo tangu zamani. Akamdhihirisha mwanawe ndani yake.
Ndani yake, ili niwahubiri mataifa habari zake.
Ili
Mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu, wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni,
Safi. Wala Paulo huyo kwa hao lakini wapi? Kumbe Paulo alipeleka injili wapi?
Arabia huko, ni mwana wa Mungu.
Kwamba Yesu ni mwana. Tunaendelea mwalimu wangu polepole.
Polepole tu wataelewa tu.
Paulo huyo eh? Alafu mwalimu wangu, Waislamu vile wamekaa leo na dini yao wote dunia nzima.
Naam.
Hakuna Muislamu anajua mitume wote walikuwa idadi yao kwa majina yao wangapi.
Hakuna.
Leo kwanza tunakuja. Sawa eh?
Ndio.
Utasikia 124,000, sawa eh? Majina yao mnayo. Qur'ani 40:78, soma kuliko Biblia.
Inasema 40:78.
Safi.
Na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako, wengine katika hao tumekusimulia majina yao.
Kwa yakini Oh, kumbe mtume anaambiwa Muhammad, tulituma mitume kabla yako, wengine katika hao tumekusimulia habari zao na majina ya.
Na majina yao, na wengine hatukukusimulia, hakusimuliwa majina yao.
Twende. Na wengine hakufanyaje? Oh, hakusimulia majina ya. Kwa leo ili wao mkatae Paulo, sijui watasimamia wapi. List mlipata wapi? Maana leo tunataka list ya mitume. Sawa mwalimu wangu eh?
Maana tulitangaza mada, lazima wamefanya homework.
Wamefanya homework sawa eh?
Tunataka list.
Tunataka list.
Nasi hatukuwapeleka kuwa mitume kabla yako, isipokuwa wanaume ambao tuliwafunulia wahi.
Nasi isipokuwa Safi.
Basi waulizeni wenye kumbukumbu waulizeni Waislamu wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale, ikiwa nyinyi hamjui,
Waislamu ati nani unaambiwa uulize? Waulize nani? Safi. Ikiwa nyinyi Waislamu Oh, kumbe wanaambiwa kama hawajui wafanyaje?
waulize
Waulize kina nani?
wakina sisi
Sisi eh? Wenye vitabu vya zamani.
Vya zamani.
Kwa kazi ya Waislamu ni kuuliza.
Ni kuuliza.
Kazi ya Wakristo ni nini? 3:15 Petro wa kwanza soma.
Lakini hawa hawaulizi, Wanapiga Qur'an.
Hawa waulizi wanabisha. Qur'an ulizeni, ulizeni. Kama hujui jambo njoo ulize. Ask. Twende.
Hawa hawaulizi.
Twende.
Hawa ni kupinga tu.
Ehe.
Yaani ni mahanas. Inasema muwe tayari siku zote
Wakristo muwe tayari siku zote
kumujibu kila mtu aulizaye tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu.
Lakini alafu Kwa kazi ya Wakristo ni kujibu.
Ni kujibu,
Qur'ani kazi ya Uislamu ni kuuliza.
Ni kuuliza.
Nyinyi si kujibu, kazi yenu ni kuuliza.
Kuuliza.
Kitabu kinasema Kwa hiyo endeleeni kuniuliza na wape majibu.
kabisa.
Tunarudi kwa Biblia mwalimu wangu, tunarudi hapo baadaye.
Naam.
Kwenye Biblia mwalimu, sijawahi ona andiko linasema Paulo si mtume.
Yes. Labda lishuke leo.
Niona leo naenda polepole, labda lishuke, nitawasubiri nione wanakwenda vipi. Mwalimu nipatie kwanza Warumi 1:1, safiri na hapo.
Warumi 1:1.
Paulo andiko si mtume hutapata. Labda ishuke leo mpya.
1:1.
Nasikia sijui mwiba anasubiri nyundo za kokotwa hapo. Twende.
Kumiminwa mimina. Ndio tutakuja huko.
Ndio hiyo.
Sema inasema. Ati soma. Na mimi ndio nasoma. Paulo mtumwa wa Kristo Yesu.
Paulo Paulo mtumwa wa nani?
Kristo Yesu.
Hiyo na Warumi 1:1.
1:1.
Wakorintho wa kwanza 1:1.
Wakorintho wa kwanza 1:1.
Ndio Biblia vile imepangwa. Paulo si mtumwa utaliona. Twende.
Nasikia hapo nyuma tu. Ina maana wanaelewa pole pole.
Ndio hiyo dawa.
Mtaelewa tu.
Pole pole.
Inasema Paulo aliyeitwa kuwa mtume.
Paulo aliitwa kuwa nani?
Mtume.
Wakorintho wa pili 1:1. Unapata andiko Paulo si mtume. Mimi ndio naenda pole pole, sina kazi leo. Twende.
Kazi. Inasema Paulo mtume.
Paulo Galatia 1:1.
mtume. Galatia 1:1. Yaani ule ushahidi.
Ushahidi tu.
Paulo mtume.
Paulo Efeso 1:1.
mtume. Efeso 1:1. Ala. Paulo mtume.
Sasa jamani, mimi nataka andiko lije niseme Paulo si mtume. Sawa eh?
Safi.
Maana maandiko yamefanyaje? Yamejaa. Timotheo wa kwanza 2:7. Safiri na hapo.
Bado unaendelea.
Ziko nyingi tu.
Timotheo wa kwanza.
Zote moja moja zimetaja mpaka mwisho.
Timotheo wa kwanza ngapi?
2:7.
2:7. Inasema nami kwa ajili ya huo naliwekwa niwe mhubiri
Nami kwa ajili ya huo Paulo aliwekwa awe mhubiri na nani?
na mtume Na mtume.
Kwa Paulo aliwekwa mhubiri tena na mtu akatokewa na ye
Na mtume na Yesu. Nasema kweli, sisemi uongo.
Paulo anasema kweli. Nasubiri 3:7 walete kule nyuma nyuma, tutasubiri baadaye. Kwa huo ndio ufunuo wa Paulo, jinsi alipokuwa ufunuo wake akapokea nini?
Chapo.
Utume. Kinyume na alivyokuwa Muhammad, ambao hawataeleza wakija, labda huenda. Mwalimu wangu, Qur'ani pia inatoa kisa kimoja.
Naam.
Suratu Yasin
Suratul Yasin wal Qur'ani Hakim
36 13 14, soma ndio hiyo hapo.
33 kumi na ngapi?
36 13.
13 nasema, nawapigia mfano wa wakazi wa mji mmoja hivi,
Na wapigieni mfano kulikuwa na wakazi wa mji mmoja hivi,
wajumbe wa dini walipoujia.
wajumbe wa dini waliujia.
Ni wajumbe wa dini, ishike hiyo. Tulipowapeleka wajumbe wawili wakawakadhibisha, basi tukawazidishia nguvu kwa mjumbe wa tatu.
Tulipeleka wajumbe wawili, alafu wakakadhibishwa nasi Basi kwa kwanza Waislamu na leo nawapia homework mwalimu anayekuja.
Naam,
Qur'ani inasema, mwalimu, kuna maelezo ya baruani unayoona eh?
nimefika hapo.
Kuna wakazi wa mji, sawa eh?
Naam.
Tena wajumbe wa dini walitumwa, sawa eh?
Ndio.
Kisha baadaye Mungu akaongeza wengine wajumbe wangapi?
Wa mmoja akaongezwa baadaye, wakawa watatu.
Wakawa watatu. Hawa wajumbe ni kina nani na mji waliotumwa ni wapi? Sherehe yake anasemaje baruani?
Inasema unaona Samiri ameepa leo afanya mchezo.
Baadhi, twende.
Baadhi ya wafasiri wanasema mji huo ni Antiokia.
Baadhi ya wafasiri nini? Huo mji ni Basi. Kwa hiyo ndio Ibn Kathir anasema, lakini vile ni mjanja hakutaka kuweka wazi tafsiri ya nani? Ibn Kathir.
Ibn Kathir.
Huu mji wa Antiokia kulitumwa wajumbe wawili. Sawa msomaji?
Ndio.
Kukuongeza mjumbe wa tatu.
Ndio.
Hawa wajumbe ni wa dini. Hawa wajumbe ni kina nani? Na huo mji ni wapi?
Ndio.
Mkija mtusaidie baadaye kwa wakati we, kwa muda wenu. Mwalimu wangu, shahidi wa pili ni Petro.
Naam. Petro.
Unamjua eh?
Na hapo ndio maswali yanakujia.
Anazungumza sana kuhusu Paulo, Petero huyu.
Petero inasema
Petero. Petro ameongea maneno mazuri, ndio hiyo ndio kiini hasa kinasumbua watu wengi kuhusu barua za nani? Za Paulo.
ndio.
Umefika? Petro wa pili, asante. 5 eh?
Nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu.
Nanyi Petro ngapi? Kuna watu wanaandika wa pili ngapi?
Petro wa pili 3:15.
3. Safi.
Nanyi mhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo
Safi. Kama vile ndugu yetu mpenzi Paulo.
alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa,
Paulo aliwaandikia kwa hekima. Paulo alipewa hekima na Mungu. Twende vile vile
vile vile kama katika nyaraka zake zote pia, akitoa humo habari za mambo hayo.
katika nyaraka zake zote pia
Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo,
Kuna maneno ya Paulo mengine ni vigumu huwezi kuelewa.
na mambo hayo watu wasio na elimu,
Mambo hayo watu ambao hawana elimu, ndio hiyo.
yani 757, watu wasio na elimu,
Watu ambao hawana elimu, ambao hawana imara, wanapotoa maneno ya Paulo
wasio imara huyapotoa kama vile wapotoavyo na maandiko mengine kwa uvunjifu wao wenyewe.
kwa kumbe usipokuwa na elimu msomaji, ya hekima ya mbinguni, hutaelewa vitabu vya Paulo.
Naam. Ya Paulo na elimu
Watu wasio na elimu kama nani? 757 soma.
ala inasema
Ndio hiyo, tuko huko. Kwa hiyo huwezi kuelewa barua za Paulo, ni ngumu.
watu wasio na elimu inasema ambao, yani ambao, sijui kama unanielewa, ambao wanamfuata mtume
Ndio hiyo. Ambao ndio hiyo. Ambao Waislamu wanamfuata mtume nabii, wanamfuata mtume wale huku Paulo anamkataa.
nabii aliye ummi,
Twende
asiyejua kusoma wala kuandika.
ya kwanza wala. Sasa kati ya Paulo na mtume yupi bora? Mtatusaidia mkija, maana Paulo ni bingwa.
Na juu ya hayo atawafundisha mafundisho hayo ya ajabu ya Kiislamu.
Na juu ya hayo ya
Ndio mtego huo
mafundisho ya ajabu ya dini ya Kiislamu, sawa eh?
ya Kiislamu. Naam.
Kwa wamemfuata mjumbe msomaji, mtume nabii, sawa eh?
Naam. Sawa.
Asiye na elimu, asiye na elimu.
Asiye na elimu anafundisha mafundisho ya ajabu ya ajabu.
Hilo la kwanza, sawa eh? Mafundisho ya ajabu ajabu, si unajua ni wengi sana eh?
Tunakuja hapo.
Hizi kiingia kwa sahani na kadhalika. Kwa yako mengi ajabu ajabu mtume kafunza, ambao baadaye tutakuja dakika zetu zikiwa zimeruhusu.
Naam.
Isaidia swali kulamini.
Aswadi Kolamin juzuni ya 3.
Juzuu ya 3. Ukurasa wa 268, nimalizie na huko.
Juzuu ya 3.
Safi kabisa. Paulo mtume leo ndio mada inabebea hapo.
Ukurasa ngapi?
298.
298.
Huko mwisho mwisho kuna jumla ya mitume amepanga orodha huko nzuri sana hiyo.
Hiyo si pasta mkorofi wala Yehova matatani. Aliye Kiswahili, twende.
Inasema na manabii na mitume na vitabu vya Mwenyezi Mungu na jumla ya mitume, yaani mursalin, ni 313.
Safi. Hapo chini jumla ya mitume na jumla ya mitume. Safi. Safi.
Inasema na wa mwanzo wao ni Nabii Adam, mtume kwa watoto wake.
Kipengele cha pili hapo chini.
Ala, mtume kwa watoto wake. Hatari sana. Na jumla ya manabii ni 124,000.
Na jumla ya manabii Aha.
Na baina yao ndiyo hao 313 mitume mursalin.
Kwa wale Waislamu, ili muwe wa kweli, ikiwa mtasema Paulo si mtume, naomba mkuje na listi ya hao mitume wote 124,000.
Elfu.
Tuone jina la Paulo, kama hakuna mtakuwa mmeshinda. Na kama hamna listi, mnyamaze milele, msitangaze Paulo si mtume, mnapata laana.
Kabisa.
20:20 Nyakati wa Pili, twende.
20:20.
Hiyo ndio kazi nimengojea hapo.
Yaani mamursalin.
Ndio hiyo. Tunataka listi ya mitume leo, toeni kama mnayo. Twende.
20:20.
Nyakati wa Pili.
Wakaamuka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Safi.
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika.
Safi. Safi. Aminini Bwana Mungu wenu, Alafu
Waaminini manabii wake,
lazima tuamini manabii wake,
ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweke.
Naye Asante. Waamini manabii hivyo wanadhibitika. Nimemalizia hapo kwa wenye viti, asante. Tusubiri mwalimu.
Kuwa ni upande wa Waislamu. Dakika 20. Mwalimu endelea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Mimi kwanza nianze kwa kusema mwalimu aliyekuja hapa hajajipanga kwa mada hii,
Alipandishwa ghafla.
alipandishwa ghafla, ndio maana alikuwa amechanganyikiwa. Kwa nini nimesema hivi? Kwa sababu amesoma Qur'ani akasema, ikiwa mnayo shaka juu ya haya tuwaulize wanaosoma vitabu kabla yao. Akasema Waislamu tuwaulize wao Wakristo, au sio?
Ndio hivyo alivyoweka kiraka zake.
Lakini tulipoingia sisi hapa, kuna Mkristo alimuuliza swali na wakamtukana. Sasa wewe unataka tukuulize ututukane? Umeshindwa kujibu Mkristo, utajibu Muislamu?
Alafu anasema ni yeye.
Na Qur'ani inaposema tuwaulize wasomao vitabu kabla yenu, wanamaanisha kina nani? Hebu sikiliza Qur'ani iko vizuri, 10:94 baba.
Qur'ani kusudia msabato basi.
Usisome Qur'ani ukiwa na kipara.
Akiwa na kipara apewe kofia.
Twende vitu.
Ana sunna.
Analalamika.
Ametaka mwenyewe. Inasema
Unajua anaitwa Onyango fundi wa viraka. Sasa tunamuelewa, endelea.
na kama unayo shaka juu ya haya tuliyokuteremshia,
Tunaambiwa kama tunayo shaka juu ya haya tuliyokuteremshia,
basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako,
tuwaulize wale wanaosoma kitabu kabla yako,
Mayahudi na Manasara, wale
Mayahudi na Wakristo, yani wale
waliosilimu.
We bado Mkristo hatukuulizi, tunauliza kina Elvis hao ambao wamesilimu.
Sasa tukuulizaje?
Wewe tunakuulizia nini? Unajishika ndevu unaona. Wewe hatukuulizi.
Tunamuulizia nini mwenyewe anawadanganya wake zake?
Wewe mwenyewe hujui, unadanganya watu, tunakuulizia nini?
Akibanwa sana anasema akigongo gongo sijui.
Akasoma Qur'ani, idh arsalna ilayhim ithnain 36
Fakadhabuhuma fa'azzazna bithalithin faqalu.
fa'azzazna bi thalith 36:13.
Inasema hivi 36 mstari wake ni wa 13 Al-Qur'anul Karim.
Naam, ndio.
Inasema, na wapigie mfano wakazi wa mji mmoja hivi, wajumbe wa dini walipoujia, tuliwapelekea wajumbe wawili wakawakadhibisha, basi tukawazidishia nguvu kwa mjumbe wa tatu.
Aha, ndio. Safi, ndio. Tukamzidishia nguvu kwa mjumbe wa tatu. Akasema miji hiyo waliotumwa inaitwa nini?
Antiokia.
Antiokia. Soma 26 hapo hapo.
26 inasema, 26 akaambia ingia peponi.
Naam. Anza 24 juu kidogo. Tukauangamiza mji huo.
24 juu kidogo. Basi twende 29.
Basi ndio.
Ama tuanze 28 nzuri.
Ehe.
Na hatukuwateremshia watu wake jeshi kutoka mbinguni kuangamiza.
Mungu anasema wale watu wa mji huo walitumiwa jeshi kutoka mbinguni kuwafanyeje?
Kuangamiza, inaendelea kusema baada yake, wala
Ndiyo. Wala
hatukuwateremshia hao majeshi wa mbinguni kwa ajili ya kuangamiza.
ndiyo.
Malaika mmoja tu anatosha.
Walitumiwa tu malaika mmoja tu anawatosha kuwafanyeje?
Basi hakukuwa kuangamizwa kwao
Basi hakukuwa kuangamizwa kwao,
ila ni kwa ukelele mmoja tu.
waliangamizwa kwa ukelele moja tu wa malaika. Swali yangu ni je, katika historia ya dunia nzima nipewe andiko Antiokia ishawahi kuangamizwa ili tukubali huyu ni Paulo? Usilete kwa mlango wa nyuma, unajikuna kuna.
Alafu wakiambiwa ni baadhi ya wanazuoni wanang'ang'ania.
Usilete kwa mlango wa nyuma. Lete hapa kama ishawahi kuangamizwa Antiokia ili tuamini huyu ni mjomba Paulo.
Antiokia
Mjomba Paulo hapa usiki akasoma Qur'ani 4078. Twende vitu baba.
40:78 Al-Qur'anul Karim inasema hivi kwa wenye kuandika maandiko matakatifu ya Qur'an.
Ndio.
Inasema kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako, wengine katika hao tumekusimulia majina
Safi. Mungu anamwambia Mtume Muhammad, wengine tumekusimulia habari zao hao mitume. Endelea.
yao na habari zao,
Majina yao na habari zao kwenye Qur'ani, wengine wamesimuliwa ndani ya Qur'ani. Endelea.
na wengine hatukukusimulia.
Na wengine kwenye Qur'ani hawajatajwa, wako katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na katika qasasul anbiya wako wale wengine waliotajwa. Kwa nini hawa 25 wametajwa? Kwa sababu hawa 25 walikuwa katika mitume ambao walikuwa na mafundisho ambayo yamekamilika kwa ajili zetu sote. Wale wengine ujumbe wao unafanana, ikaona Mwenyezi Mungu hii inatosha hawa 28 kuja. Na leo kwa sababu umesema unataka listi, nimekuletea vitabu hapo, usijifanye uone, uvionyeshe wote vitabu vyote viwili.
List iko kabisa hiyo, Chain of the Prophets na Chain of the Prophets volume 2, wote wako ndani.
Inaitwaje? Volume 1 ya pili 124 wote, toa Paulo ndani leo.
Kuja utuonyeshe Paulo,
Hii nimekuja nao makusudi kwa ajili yako kipara.
tulijua utuulize
Sija kuja nayo kwa ajili ya mtu mwingine.
Paulo Mkatoliki.
Alafu kipara sio matusi, ndio ukweli. Kwa hivyo sasa utafanyaje? Si hata wanasema hawa watu wa kofia na tukasiriki. Kwa hiyo Chebukati
Sio leo wana majina wewe.
hapo unatoka na majina mengi.
Ukitoka hapo
Nikamwonea huruma aliposoma andiko moja. Katika andiko zote nilimuonea huruma kwa hii andiko 3:15 Petero wa kwanza. Nilimuonea huruma maskini wa Mungu. Nikajua huyu kweli hata hajajipanga, hajui anachokizungumzia. Sikilizeni andiko linavyosema. Twende vitu.
3 Petro wa kwanza wa pili.
15 wa kwanza na
Inasema hivi Petro, acha nifike hapo hivyo.
naam.
Petro wa kwanza 3:15
Akasema ushahidi unatosha kutoka kwa Petro, akaenda kwa Petro wa pili, Petro wa kwanza 3:15. Twende vitu.
Inasema lakini muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu aulize habari za tumaini lililo ndani yenu.
Ndiyo. Wa pili
Wa pili 3:15.
pale aliposema kwamba watu ambao hawana elimu hawana
Vile vile katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari za mambo hayo.
ndiyo safi.
Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo, nasema na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine
Katika nyaraka hizo ndiyo watu wasio na elimu ndiyo. Kwa hivyo akasema hawa watu wasio na elimu wamepotosha maandiko haya, wakaenda Qur'ani 758 kuonyesha Nabii Muhammad hakuwa na nini.
na elimu.
Soma 758. Mwenyezi Mungu anasemaje? Twende vitu.
Tatizo ni amesahau Biblia akaruka kwa Qur'ani.
Tatizo tu kabla hujamaliza Biblia unakimbia kwa Qur'ani. Unasoma Biblia kama vile kuku anavyodonoa maharage. Soma Biblia vizuri, acha kubambanya. Twende vitu.
Akielewa Biblia atakuja msikitini mwenyewe.
Ndiyo, twende.
Ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi,
Ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi
asiyejua kusoma wala kuandika, na juu ya hivi atafundisha mafundisho haya ya ajabu ya Uislamu.
safi. Mtume Muhammad ameletwa mahsusi na Mwenyezi Mungu ili asijue kusoma na kuandika. Kwa nini? Kwa sababu kama angekuwa amepitia university au shule fulani, watu wangesema hapana, hii si maneno ya Mungu, hii ni mambo umesoma shuleni.
Shuleni
Lakini Mwenyezi Mungu akamweka peke yake asijue kusoma na kuandika. Mwalimu wake akakuwa nani? Allamahu shadidul quwa, akawa anafundishwa na mwenye nguvu.
dhu mirratin fastawa,
Anayeitwa nani katika 53:3?
53:3 inasema amemfundisha malaika mwenye nguvu.
Mtume Muhammad amefundishwa na malaika mwenye nguvu.
Anashangaa kufinywa. Inasema tamuonyesha wa kuzimia zimia.
Ndiyo. Twende vitu.
Amemfundisha malaika mwenye nguvu, mwenye uweza, na yeye huyo Jibrili,
Ndiyo. Safi. Kumbe Mtume Muhammad amefundishwa na nani?
malaika Jibrili, sio binadamu.
Sio binadamu wa kawaida. Sasa nakuongezea bonus.
Kama
Yesu mwenyewe alikuwa hajui kusoma na kuandika. 7:15 Mathayo. Twende vitu.
ina maana kuwa anaelewa nyaraka za Paulo.
Yohana 7:15. Yesu mwenyewe ndio manabii wote walikuwa hivyo, hawaendi shule. Mungu anawapatia ufunuo wasome.
Paulo
Isipokuwa Paulo. Paulo kajifundisha wapi? Wewe hujaingia kwenye Paulo ndo naingia.
alimaliza
Nishamalizana na Qur'ani, nishamalizana na hoja zake zote, sasa nafundisha. Andiko zote ambazo zinasema Paulo ni mtume ni nyaraka ya Paulo zote.
yote kwanza, Warumi
Petero wa kwanza, Wagalatia, zote ni nyaraka zake, ni barua zake alikuwa anaandikia Wagalatia. Kwanza kwa moja moja, zote ni moja moja. Ndio maana ulikuwa unamsikia moja moja Wagalatia, moja moja Timotheo, zote inaanzaje?
ni barua zake mwenyewe.
Barua ya Paulo mtume wa Mungu kwa kina nani? Yeye ndo anaandika barua. Sasa unataka asikiandike mtume?
Atakosaje?
Twende vitu. Wapi Mungu anamwambia wewe Paulo, wewe mtume? Simple. Twende vitu.
Inasema hata ikawa katikati ya sikukuu, Yesu alikuwa kuingia hekaluni akafundisha.
Ndio. Safi. Safi. Ndio.
Wayahudi wakastaajabu wakisema,
Wayahudi wakawa wanashangaa, wanastaajabu wakisema,
amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma?
kumbe watu walikuwa wanashangaa hata Yesu hakuwa na elimu ya kusoma kama vile Muhammad, ndio manabii wote walivyo.
Hakusoma. Na huyu Petro anaosema hivyo kwanza alisoma wapi?
Ili pole pole akasema Petro anajua kusoma na kuandika, akasema ushahidi wa Petro ni ya ukweli.
Ni ukweli.
Tuangalie Petro 4:13 Matendo ya Mitume. Twende vitu.
Anayesema watu wasio na elimu kama ana elimu, inasema
Fanya haraka nimkanyange mjomba Paulo leo. Twende.
Mungu 4:13, samahani mwalimu wangu.
Ndio.
Inasema hivi 4 mstari wake ni wa 13.
Ndio.
Basi walipoona ujasiri wa
Walipoona ujasiri wa Petro, ndio.
Petro na Yohana,
Na Petro anasema Paulo ni nani?
watu wasiojua ni mtume.
Endelea.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana
Tulipoona ujasiri wa Petro na Yohana ni kina nani?
na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa.
Tena endelea.
Najua haya inasema wasio na elimu na wasio na maarifa, wakastaajabu, wakatambua ya kuwa alikuwa pamoja na Yesu.
Na juu ya haya ndio. Hao ni watu ambao wako na Yesu na watu wanashangaa, na watu wanashangaa mpaka leo ni mambumbumbu.
Na waelewi, hawaelewi.
Alafu tena watu mbumbumbu ambao walifundishwa na Yesu na bado hawashiki, wamepata hii, bado unachukua mafundisho yao kusema Paulo mtume.
Alafu wanasema wenye elimu wataelewa.
Huyu tatizo lake moja tu. Mimi nilipomsikiliza alifundisha Wakristo na Waislamu hapa, Paulo alipataje utume? Akasoma 9:1 Matendo ya Mitume. Hebu safiri hapo nimfundishe kitu ambayo maisha yake hajawahi kuona kwa Biblia wala kwenye kanisa. Leo ndo unapata mara ya kwanza. Twende vitu.
Utume wa jangwani unasema hivi: lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaua wanafunzi wa Bwana, akaendea kuhani mkuu, akawataka ampe barua ya kwenda Dameski.
Ndiyo. Ndiyo. Kumbe Paulo wakati anaambiwa anakutana na Yesu, alikuwa anaenda katika barabara ya wapi?
Kwenda Dameski.
Kumbe anaelekea Dameski. Swali unatakiwa kujiuliza kama msomi wa Biblia. Biblia inatakiwa ijifafanue, sio Biblia uifafanue wewe. Biblia inajisemea wenyewe, inafafanua kila kitu. Tunauliza Biblia, Dameski kuna nini? Ili tuweze kujua huyu mtume wa halali au mtume bandia. 19:15 Wafalme wa Kwanza. Sikiliza Dameski kuna nini kwanza, nikufundishe somo la chronology na theology. Ujaenda theology school, inaitwa somo la chronology. Ukienda theology school utaelewa. Hao wote hawajapitia. Morethi ndo amepitia theology kidogo, hao wengine bado. Maskini wa Mungu wanatafuta sadaka tu,
Mimi naona Emory anajaribu kidogo.
19:15.
Nasema 15.
Ndio.
Bwana akamwambia, nenda urudi katika njia ya Dameski.
Rudia wewe umeruka.
Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski.
Ndio. Kumbe Mungu anasema njia ya jangwa ya nini?
Dameski
Kumbe Mungu wa Biblia anajua Dameski ni nini.
jangwa.
Sasa tunamuuliza Yesu, kuna mtu anasema alikutana na wewe Dameski na Mungu wako anatuambia Dameski ni jangwa. Huyu mtu unasemaje? Yesu anasemaje? 24:26 Mathayo. Twende vitu.
Tumueleweje?
Ndiyo.
Basi wakamwambia, basi asema wakiwaambia,
Yesu anawaambia basi wakiwaambia
yuko jangwani,
kwamba amekutana na Yesu huko jangwani Dameski, msitoke humo.
msitoke humo,
Kwa nini tusitoke Bwana Yesu? Anza 24:24.
kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo.
Kwa maana, endelea. Kumbe Yesu anasema nabii wa uongo
Jangwani,
Kwa hivyo Paulo alisema amekutana na Yesu wapi?
jangwani.
Kumbe ni nabii wa Imeeleweka ijaeleweka?
Uongo. Safi sana.
Hiyo ni cash tumempa. 2:10 kitabu cha Ufunuo Yohana. Nakupa hii sasa ni yako wewe. Hiyo ilikuwa ya Onyango, hii yako sikiliza. 2:10.
Mpaka msomaji.
Alafu ya huyu pia nampa moja. Twende.
Unawagawia wote.
2:10 ya Ufunuo Yohana.
Usiogope.
Yesu anamwambia Yohana wa Zebedayo katika visima vya Patmo, anamfunulia haya, anamwambia Yohana wa Zebedayo, sikiliza. Yohana, usiogope.
Usiogope mambo yatakayokupata.
Usiogope mambo yatakayokupata.
Tazama, huyu Ibilisi, huyu Ibilisi, huyu Ibilisi atawafunga baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe.
Tazama. Nani? Yesu anasema nani? Huyo Ibilisi atawafunga baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe. Kumbe Yesu anafunua kwa Yohana wa Zebedayo katika visima vya Patmo, anasema huyo Ibilisi atawafunga watu wapi?
Gerezani.
Swali hapa, Biblia itujibu, ni Ibilisi yupi alifunga watu gerezani? Na leo je, mnamkubali huyu Ibilisi? 26 29 Matendo ya Mitume. Twende vitu.
26 29 ama ni 26 9.
26:9. Wewe kumwamini Paulo kama mtume wa Mungu ni kuamua kunyoa kipara kama Onyango ukabeba gunia msumari. Utaweka chini tu, haiwezekani.
Hiyo mfano jamani.
Nzuri sana eh?
Kweli kweli mimi mwenyewe
Kweli. Paulo anasema kweli mimi mwenyewe Paulo
naliona ndani ya nafsi yangu
anasema naona ndani ya nafsi yangu
ya kwamba yanipasa kutenda mambo mengi
anafaa kutenda mambo mengi yaliyofanyeje?
yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti.
Kumbe Paulo anasema yeye anafanya mambo ya kumpinga nani?
Yesu Mnazareti.
Anampinga nani?
Yesu Mnazareti.
Kumbe ukisikia mpinga Kristo anaitwa nani?
Paulo.
Endelea.
Nami nikafanya hayo Yerusalemu,
Na hayo kazi ya kumpinga Yesu alianza katika sehemu aliyozaliwa Yesu, Yerusalemu. Endelea.
niliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya gereza,
Kumbe aliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya na Yesu anasema Ibilisi atawafunga wapi?
magereza, magerezani.
Kumbe huyu Ibilisi tumempata ni nani?
Paulo inasema nikisha kupewa na amri na wakuu wa makuhani,
Endelea. Nikisha kupewa amri na wakuu wa makuhani, na walipouawa wale watakatifu wa Mungu,
na walipouawa nalitoa idhini yangu mwenyewe.
Paulo alikuwa anatoa idhini, anasema huyu mpige na shoka, huyu kata, huyu chinja, huyu alikuwa amri yake mara nyingi, mara nyingi.
Mara nyingi, mara nyingi na mara nyingi katika masinagogi yote
Safi. Katika masinagogi yote, hii huwezi kupinga, katika misikiti yote.
naliwaadhibu,
Kumbe alikuwa anafuata wanafunzi wa Yesu ndani ya msikiti, akiwafanyeje na kufanyeje?
akiwaadhibu na kuwashurutisha kukufuru,
Kumbe alikuwa anataka Waislamu wakufu.
wawe makafiri.
Ndio maana akaenda Arabuni, andiko aliyosoma akasema alikuwa anataka anaenda Arabuni kukufurisha Waislamu. Kwa nini anaenda Arabuni?
Waislamu
Kwa ajili ya kukufurisha Waislamu. Na kwa nini Waislamu walimpinga huko Arabuni, hawakumpokea? Kitabu cha Korinto baba, Korinto wa kwanza ngapi?
ngapi?
15:27 nafikiri kama sijakosea.
15:27 ama 11.
Ndiyo. 15:27 Korinto wa kwanza nafikiri kama sijakosea.
15:27 wa Korinto inasema, kwa kuwa aliviitisha vitu vyote chini ya miguu yake.
Ndiyo.
Ni hivyo, kwa kuwa ni aliviitisha vitu vyote chini ya miguu yake.
Endelea kunisikie. 11:27.
11:27 hapo kidogo, wa pili nadhani, sio?
Naam.
Inasema 11:27 wa Korinto wa pili.
Kwa nini Waislamu walimfukuza? Waliona huyu dini yake ni ya kikafiri tu, dini ambayo haina maana. Twende vitu.
11:17, mwalimu samahani.
Wakorintho wa kwanza 11:27 ama wa pili 11:27.
Inasema katika tabu na masumbufu,
Ndiyo. Alienda huko Uarabuni akawa katika tabu na usumbufu,
katika kukesha
akawa anakesha akitaka Waislamu wamfuate.
mara nyingi, katika njaa na kiu na kufunga mara nyingi, katika baridi, katika baridi na kuwa uchi.
Ndiyo. Ndiyo. Safi. Kumbe alikuwa anaenda Uarabuni anakaa nini?
Uchi.
Anatoa nguo zote anakaa uchi.
Waarabu wanamshangaa huyu ni gani hizi?
Ndio maana Waarabu wakamfukuza. Sasa wewe utakubali mwana mtume anakaa uchi?
Anakalisha nini uchi?
Ndio maana Mtume Muhammad alipoona wale Waarabu wa zamani kabla ya Uislamu walikuwa wanazunguka Al-Kaaba uchi, akawatoa wote. Akawaambia hii ni dini ya Paulo, kamfuateni Paulo wenu huko. Yesu anasemaje 24:4 kitabu cha Mathayo?
24:4 kitabu ni cha Mathayo mtoza ushuru.
Alafu leo ni dakika za mwisho mwisho, yaani hii ni katika mazishi ya marehemu Ukristo. Leo tunaleta mazishi, kesho tunazika.
Mimi nashangaa leo,
Tunamaliza, Ukristo inaisha. Twende vitu.
mimi nashangaa Sabato leo wanatetea Mkatoliki.
24:4.
Mrumi wa kuzaliwa.
Tena huyo Mkatoliki hata sijaenda katika mapito hayo.
Huyu ni Muitaliano bwana.
Twende vitu.
24 inasema Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye,
24:4. Safi. Yesu anajibu anawaambia, angalieni nyinyi wa Kristo, mtu asiwadanganye,
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu
kwa sababu wengi watakuja kwa jina la Yesu wakisema Yesu ni nani?
wakisema mimi ni Kristo, Kristo, nao watadanganya wengi.
Endelea. Nao. Yesu anasema ukiona mtu anakuja anasema Yesu ni Kristo, huyo atadanganya wengi. Ni nani alikuja akasema Yesu ni Kristo? 18:5 kitabu cha Matendo. Twende vitu. 5 Matendo ya Mitume.
18:5. Unatoa vizuri hizi maandiko wewe.
Zina flow tu.
18:5.
18:5.
Unawafundisha kitabu chao wenyewe.
Kabisa hawajui.
Inasema hata Sila na Timotheo walipoteremka kutoka Makedonia, Paulo akasongwa sana na lile neno,
Ndio Paulo akasongwa sana na lile neno,
akiwashuhudia Wayahudi ya kwamba
akiwashuhudia Wayahudi ya kwamba Yesu.
Yesu ni Kristo.
Kumbe Yesu alisema mtu akikuja aseme Yesu ni Kristo, huyo atakuwa anawadanganya we. Na ni kweli leo amewapata wote, wengi amewadanganya akiwaambia Yesu ni wasi.
Wengi sana mwapata Kristo.
Wa Kristo wangapi wanaamini Yesu ni Kristo? Wote wote mmedanganywa. Takbir!
Allahu Akbar.
Akasema Paulo ako na roho wa Mungu. Uongo. 19:2 kitabu cha Matendo ya Mitume. Paulo apate wapi roho wa Mungu wakati wanafunzi wa Yesu hata hawakujua roho? 19:2 Matendo.
Hii inaonekana iko katika mafundisho inagawanywa huko. 19:2.
Hizi maandiko kwa hiyo mafundisho hakuna. Watawekaje? Kanisa itaisha.
Mtu asijidanganye ajaribu hiyo alafu atafute.
Atutafute ataumia, eti ujifunze kwa hiyo alafu uje kwangu. Unaenda msikitini. Twende vitu.
Inasema akawauliza, je, mulipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Akawauliza, je, Paulo anauliza wanafunzi wa Yesu, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Wakajibu,
Wanafunzi wa Yesu wakajibu, hakuna Roho Mtakatifu unapokea hapa, uongo.
la, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu
Ndiyo. Hata kusikia kuna Roho Mtakatifu hatukuwahi kusikia.
hatukusikia.
Paulo hana nafasi ya kuwa mtume wa Mungu leo, kesho na kesho kutwa. Salamu alaikum.